Habari zenu leo. Leo ningetaka kuwapasha historia yake Bob Marley, Robert Nesta Marley, yaani Bob Marley, ndio yalikuwa majina yake kamili. Robert Nesta Marley aliweza kuzaliwa tarehe 6 mwezi wa pili mwaka wa 1945 katika mji wa Nine Mile kwa parishi ya Center katika kolonia ya nchini Jamaica. Wazazi wake Robert Nesta Marley walijulikana kama Nova Sinclair Marley. Robert Nesta Marley alikuwa amefunga ndoa kwa kipenzi chake cha roho sana aliyeitwa Rita Marley mwaka wa 1966. Robert Nesta Marley alikuwa mwimbaji, mwandishi wa nyimbo na mpiga mziki. Alivuma hasa kunako miaka ya 1970 na 1980. Ameweza kufanya staili ya mziki wa reggae kuwa maarufu sana duniani kote. Mziki wake mwingi ulikuwa unazungumzia hadithi ya nyumbani kwake na dini ya Rastafari ambayo yeye alikuwa anaifuata sana. Kuna baadhi ya nyimbo zake zinazohusu masuala ya dini na zingine siasa. Bob Marley alizaliwa na mama mweusi kijana aliyeitwa Kedel Booker na baba wa kizungu aliyeitwa Norval Marley. Wakati yungali bwana mdogo, marafiki zake walimpa jina la utani kama Tuff Gong. Bob Marley alianza kazi zake za mziki kunako miaka ya 1960 hivi akiwa na kundi lake la kina Wailing Wailers ambalo alianzisha na marafiki wawili Peter Tosh na pia Bunny Wailer. Mwaka wa 1962 Bob Marley na kina Wailing Wailers wakafanikiwa kurekodi nyimbo zao mbili za kwanza zilizoitwa Judge Not na One Cup of Coffee. Bob Marley alimuoa Bi Rita Anderson kwa vile nimekwambia awali mwaka wa 1966 na akawa amebarikiwa na watoto watano. Mmoja kati ya hayo ni Ziggy Marley ambaye pia ni mwimbaji wa reggae maarufu sana. Mwaka wa 1974 kundi la Wailers ikavunjika kwa sababu wanachama wote watatu walitaka kujiendeleza, kila mtu awe msanii wa kujitegemea, lakini Bob Marley aliendelea kuita bendi yake jina la Bob Marley and the Wailers na kujiunga upya na wanachama wapya na kuendelea kupiga mziki kama kawaida. Mwaka wa 1975 Bob Marley akatoa kibao chake cha kwanza kilichovuma kimataifa na kiliitwa No Woman No Cry. Huko Jamaica huhesabiwa kama shujaa wa jadi. Baadhi ya vibao vyake vikali na pamoja na I Shot the Sheriff, No Woman No Cry, Could You Be Loved, Still Up, Jamming, Redemption Song, One Love and Three Little Birds. Album za studio ambazo ni maarufu kuliko ni ile iliyoitwa Legend ambayo pia inajumlisha vibao vyake vikali. Bob Marley aliweza kuiaga dunia tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka 1981 katika hospitali ya Cedars of Lebanon, hospitali kuu mjini Miami, Florida, kwa tatizo la melanoma, kansa ya ngozi. Iliweza kufahamika kuwa bangi aliyovuta Bob Marley ilikuwa safi kuliko ya sasa. Daktari Michael Emmanuel ambaye ni mhadhiri katika kitivo cha biolojia katika chuo kikuu cha West Indies, Kingston, anasema wasanii wa kundi la muziki wa reggae The Wailers walitumia bangi tofauti na ile inayovutwa sasa. Kulingana na Dr. Emmanuel, Bob Marley, Peter Tosh na Bunny Wailer ambao ni waasisi wa kundi la The Wailers walitumia bangi ya asili iliyokuwa na makali ya kadri tofauti na ya sasa inayovutwa na inayofanya watumiaji kuchanganyikiwa na kurukwa na akili. Mtafiti huyo aliye na bustani kubwa ya bangi Chuoni West Indies, anasema kuwa bangi ya asili iliyokuwa ikitumiwa na akina Bob Marley ilikuwa ikimea yenyewe bila kupandwa. Mtafiti huyo anasema kuwa bangi inayotumiwa sasa mbegu zake zimechanganywa na makali ya THC ambayo husababisha watumiaji wake kulewa haraka na hata kuharibu akili zao. Katika mwaka wa 1950, 1960 na 1970, Jamaica ilikuwa na bangi tamu kupindukia iliyozolea Jamaica sifa tele kimataifa, akasema msomi huyo ambaye Rastafari. Anasema bangi waliovuta Bob Marley ina maua na harufu tofauti na bangi inayovutwa sasa. Kulingana na msomi huyo, bangi hiyo ya asilia iling'olewa miaka 1980 wakati Amerika ilikuwa ikiendelesha operesheni dhidi ya dawa za kulevya. Miti ya bangi hii asilia na mirefu na maua yake yanaonekana kutoka mbali. Hivyo ilikuwa rahisi kuwa serikali kuing'oa na kuimaliza miaka michache baadaye bangi asilia iliisha na watu kuanza kupanda mbegu za kisasa, akaelezea Dr. Emmanuel 35. Tafadhali, nina mengi na mahistoria mengi. Kama unaweza taka kupata zote, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na kufinya kale kakengele. Karibuni.